Kinachosubiriwa hapa ni kipenga cha mwamuzi kuruhusu dakika 45 za kipindi cha kwanza kuanza. Yes, mwana michezo, karibu sana popote pale ulipo. Haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka Santiago Bernabeu, ligi kuu nchini Hispania maarufu kama La Liga. Mimi Tagato James Tagato atakuwa sote kwa dakika zote 90 kwa kwanza na dakika 45 za kipindi cha kwanza. Ni Real Madrid dhidi ya Las Palmas. Anapita kwa kasi akijaribu kuchambua. Fabio Silva ameiweka upande wa pili kwake Sandro. Tazama sasa, weka cross ndani. Oh! Naam! Mapema mno umepigwa mshale wa chuma umewaumiza watu. Fabio Silva ametumia sekunde kadhaa tu mapema kuwatanguliza Las Palmas. Hawaamini Real Madrid wakiwa bado wana hangover za mchezo, ni kama walikuwa bado wana hangover za Christmas na mwaka mpya. Wamekumbushwa kuwa ligi imeanza. Alipita kwa kasi Alberto akaiweka cross, pasi ile ikaenda kwake Sandro. Tazama cross ilichongwa ndani, Fabio Silva akafanikiwa kuweka bao lake la sita msimu huu. Staili namna yake, Courtois haamini, nyavu zimeupokea mpira akibaki akiwa anashangaa. Ni mpira na shambulizi la mapema ambalo limewatanguliza Las Palmas. Real Madrid wako nyuma sasa, hawaamini kile ambacho kimetokea. Macho kodo yamewatoka. Alijitahidi sana Courtois, lakini wapi, ni mshale ulioingia wakiwa bado hawaamini amini hivi. Real Madrid wako nyuma sasa, wakati Las Palmas amefanikiwa kuweka bao, ni bao la sita kwa Fabio Silva akifunga mabao manne kwa kutumia miguu yake, lakini amepiga pia ana bao moja kwa kutumia mkwaju wa penalty. Ndiye mshambuliaji kinara wa kikosi. Haya, Kylian Mbappe ametafutwa, control nzuri, Jude Bellingham ameiweka pango, inaanza tena, Rodrigo 1 2 3, weka chini chini, Brahim amekosa, mama yangu we, hii haamini hata Rodrigo mwenyewe imekuwaje? Ni mpira ambao alikutana yeye pamoja na nyavu. Tazama kazi kubwa alikuwa ameshaifanya Rodrigo. Ukisikia kazi kubwa mwachie, ndicho ambacho alikuwa amekifanya Rodrigo. Kazi kubwa alibaki nayo yeye akiwa ameifanya, lakini Brahim Diaz ameshindwa kutumbukiza mpira katika wavu. Mambo yameanza kuwa matamu, kila timu inasukuma mashambulizi kuona namna gani wanaweza kupata jambo hapa. Dakika zinazidi kuyoyoma, Real Madrid 0 Las Palmas 1. Tafsiri hiyo sasa, Las Palmas watakuwa na alama 25 kama mchezo utatamatika hivi, na Real Madrid wataendelea kusalia na alama zao 43. Kumbuka jana Atletico Madrid amefungwa. Kama Madrid watafanikiwa kuondoka na ushindi katika mchezo huu, watarejea kileleni, mabingwa watetezi hawa. Lakini mpaka sasa dakika tatu zikiwa zimekatika, wako nyuma wao. Carlo Ancelotti bila shaka atakuwa anajiuliza nini afanye. Anaisuka mipango Las Palmas katikati ya uwanja, amepokea pasi kwa uzuri sasa, Fabio da Silva, mpira umekwenda nje. Jaribio jingine hilo akiwa alifanya Fabio da Silva, haonekani kama ameridhika na kile ambacho amekipata. Pasi nzuri sana ikiwa inatoka kwake Alberto Moreira, ameshika kichwa Diego Martinez, kocha mkuu wa kikosi cha Las Palmas, katika nafasi ya 14. Kama matokeo yatakuwa hivi, tafsiri yake watavuna alama tatu zaidi, tasogeza kuwapa nafasi nzuri, lakini mambo si shwari sana kwa upande wao. Wana kazi ya kufanya Real Madrid, kazi kubwa kweli kweli ya kuprove jambo katika mchezo wa hii leo. Dani Ceballos Jude Bellingham, kina Antonio Rudiger ndio umekuwa uchaguzi sahihi, mali ikirudishwa chini. Raul Asensio, Antonio Rudiger, bingwa wa UEFA Champions League akiwa na klabu mbili tofauti. Alichukua taji hilo akiwa na Real Madrid, lakini mapema kabisa na Chelsea. Gonga mpira ule katika nafasi nzuri, gonga mpira umekwenda nje. Kylian Mbappe Rotini aliingia katika kisanduku na kumjaribu kuona kama Jasper Cillessen yuko sawa sawa. Rodrigo de Goes, mpira ambao ulikwenda kumkuta akiwa yuko katika balance nzuri, lakini Kylian Mbappe alimtazama Jasper Cillessen kujaribu kuona kama yuko sawa sawa. Rodrigo de Goes cheza mpira juu juu, gonga kwa utosi, lakini jenda vile ambavyo mipango ilikuwa inatakikana. Kina ameshindwa kuicontain mali ile, mpira ukienda nje. Hili hapa ndio bao namna ambavyo lilipatikana. Sandro Ramirez akicheza ndani, ukamkuta mpira Fabio Silva akiwa hana pressure yoyote, alifanya simple tap in na mali ikazama katika wavu. Thibaut Courtois licha ya kujitahidi na kujitahidi we, lakini hakuweza kufika uliko mpira. Alijitanua zaidi lakini hakufanikiwa kuicheza mali. Haya, tazama kona huo, amechezwa mpira juu juu, lakini amefanikiwa kugonga Raul Asensio. Las Palmas, mali imedondoka katika umiliki wao. Sasa eneo lao la ulinzi ndilo ambalo linatumika kuitoa mipira, kuisogeza mbele taratibu. Hawana haraka sana, wako nyuma mpaka sasa Real Madrid, lakini hawaonekani kuwa na haraka hivyo. Mambo si shwari sana kwenye eneo la ulinzi. Eder Militao akipata majeraha yanayomweka nje kwa msimu mzima, nafasi ambayo kijana mdogo Raul Asensio ameanza kuitumikia. Tazama akikimbia umbali mrefu sana Moreiro akaiacha mali kwake Silva. Fabio Silva alipoutenga mpira akajitafutia nafasi nzuri. Sandro Ramirez akimuona tena Fabio Silva amekwenda kumalizia kwa staili ya namna yake, na walikwenda kushangilia pamoja, ikiwa inaonyesha kukubali kwamba amekubali namna ambavyo alitengewa mali ile. Ferland Mendy naye miongoni mwa wachezaji ambao msimu huu haujawa mzuri sana kwa kutokana na majeraha. Kylian Mbappe. Haya, Rodrigo sasa ameingia katika kisanduku cha hatari. Rodrigo amewekwa chini, ni penalty! Ni penalty! Rodrigo goals! Katika harakati za kumiliki mpira, kitaka kumkamua mtu katika kisanduku, amewekwa chini. Carlo Ancelotti sasa amenyanyuka. Kama kawaida yake atafuta Big G. Ni utaratibu wa kawaida ambao ameuzoea mara zote, utamuona mzee wetu Jude Bellingham aliweka mpira kwa utaratibu sana. Rodrigo de Goes likwenda kufanya madhambi Sandro Ramirez, nyota ambaye amepika bao la kwanza la Las Palmas. Shetani na malaika wote malaika, ndicho ambacho amekifanya Sandro Ramirez, akifanya jambo jema na baya kwa wakati mmoja, ama katika mchezo mmoja. Ni yeye Kylian Mbappe nyuma ya mpira katika michezo yake 17 aliyocheza na mabao 10, akiwa amehusika pia katika mabao 12, kwa maana akipika mawili na kufunga 10. Lakini msimu huu kwenye ishu ya penalty mambo hayajakaa sawa sawa kwake. Acha tuone hii itakuwaje. Ni yeye dhidi ya Jasper Cillessen. Kylian Mbappe Rotini dhidi ya Jasper Cillessen, atafanya nini? Haya, 1 2 3, Kylian Mbappe! Simple as that. Rahisi kama hivyo ambavyo umetazama, ni kama mchezo wa kusukuma kete tu, ndicho ambacho amekifanya. Alikwenda upande mwingine Cillessen, yeye akaupeleka mpira upande mwingine. Kylian Mbappe Lotini amefanya kile ambacho mashabiki wengi wamefika katika uwanja wa Santiago Bernabeu kushuhudia. Amewanyanyua mashabiki wa Real Madrid. Kauli yake mdomoni kama Rozama vyema utaona anasema vamos, ikiwa inaashiria kuwa twende kazi, shughuli bado inaendelea. Real Madrid 1, Las Palmas 1. Mambo yameanza kuwa matamu, yamechangamka hivi dakika ya 18 tu. Kylian Mbappe huyo bao lake la 11 akifunga penalti 4 msimu huu, na hana bao la kichwa katika mabao 11 ambayo amefunga. Acha tuone, bado shughuli inaendelea.
Meruka juu juu mpira ule akiugonga Scott. Federico Valverde meichukua mali katikati ya uwanja, meitupa mbali sana ile, imekwenda mbali na upeo uwezo wa Kylian Mbappe kufikia mpira. Moja kati ya wachezaji kwa umri mdogo sana lianza kufanya makubwa akiwa na AS Monaco. Haya, tafuta Brahim Diaz, lakini mpira wa kwake Jude Bellingham umepotea bila matumaini. Anacholalamika Jude Bellingham akiwa anaamini amefanyiwa madhambi na mwamuzi hakumpa faida kwa tafsiri yake mwenyewe, lakini mwamuzi ameona kuwa ni fair challenge. Real Madrid 1, Las Palmas 1. Kylian Mbappe akifunga kwa mkwaju wa penalty, bao la kuchomoa, lakini mapema kabisa dakika ya kwanza Fabio Silva akifunga kwa upande wa Las Palmas. Courtois Thibaut, Federico Valverde, Jude Bellingham ameswitch upande sasa, imefika kwake Lucas Vazquez. Ana uwezo pia wa kucheza kama winga, lakini faida kwake pia ana uwezo wa kucheza kama mlinzi wa pembeni. Kylian Mbappe Lotini amemwacha mtu. Kylian Mbappe kwa mara nyingine tena ni yeye. Kylian Mbappe anajaribu kukish, yuko na mpira, amemkamua tena kwa mara nyingine, weka cross ndani. Oh! Mikosa nafasi nzuri sana ile. Nahodha Lucas Vazquez, cross ikichongwa na Kylian Mbappe. Tazama, alimhadaa mtu kama anakwenda kushoto hivi, cross ndogo ndogo tu hivi, lakini Lucas Vazquez namna alivyosafiri kwenda kucheza mpira na utosi haikuwa nzuri, hivyo kajikuta akiupeleka mpira kwenda nje. Kienda mtani mtani kule utasikia alifumba macho wakati amesafiri hewani. Lakini alishindwa kuelekeza mpira uende wapi. Thibaut Courtois amesogezwa mpira mrefu kwake Fran Garcia, cheza na Rodrigo de Goes, Mbrazili huyo. Rodrigo anaingia katikati ya wawili, Rodrigo lakini amekataliwa kufanya alichotaka kukifanya. Kazi nzuri akiwa amezuiwa na Juanma Herzog. Las Palmas sasa ameanza kama kupoteana hivi, utulivu unakosekana. Jude Bellingham ameucheza mpira ule, lakini anaambiwa Jude amefanya madhambi wakati akiwa anajaribu kucheza mpira. Mwenyewe anaonyesha kuwa nimegusa mali hii, lakini mwamuzi anaonyesha kwamba wakati akiunyanyua mguu wake ilikuwa ni high boot kwa tafsiri ya mwamuzi, mpira ulionyanyuka karibu na kiuno, na tafsiri ya mwamuzi imekuwa ni madhambi. Kylian Mbappe hata hivyo ametafutwa, lakini Federico Valverde pasi yake namna ambavyo ameipiga imekuwa faida ya kwake Jasper Cillessen. Amechukua mali sasa, Las Palmas wanaanza. Kylian Rodriguez amecheza na mfungaji wa bao Fabio da Silva. Nafasi zimeshatengenezwa tano kwa timu zote mbili, Las Palmas wakitengeneza mbili, Real Madrid wametengeneza tatu, lakini katika nafasi zote tano zilizotumika vyema ni mbili mpaka sasa. Real Madrid akiwa na bao moja, Kylian Mbappe akifunga kwa changamoto ya mkwaju wa penalty, wakati mapema kabisa dakika ya kwanza Las Palmas wao walifunga bao lao la kwanza. Pasi katika njia Alex Munoz ameipiga grass cutter ile, kineja sawa sawa, mpira umeondoshwa na Real Madrid. Cheza tena, takumkamua mtu Alberto Moleiro, imechukuliwa mali. Ceballos pitishwa mpira ambao ameshindwa kuweka mchezoni Lucas Vazquez, takuwa kurusha huo Dani Ceballos akiwa amefanyiwa madhambi. Hii hapa ndio changamoto mkojo penalty, Kylian Mbappe akimpoteza maboya Jasper Cillessen. Carlo Ancelotti amefurahi kweli kweli, na unaweza ukaelewa hiki ambacho anapitia. Mambo si mazuri sana kwake tangu msimu huu akiwa ameongezewa nguvu kazi ya Kylian Mbappe, lakini vitu vingi haviendi sawa, hasa kwenye eneo la kushambulia na kukulia Hispania. Pitishwa pasi ile imefika kwake Fran Garcia, ameingia katika kisanduku, cheza mpira umepelekwa nje, ni kona kwa jaribu kutafutwa Jude Bellingham. Valverde Leo namna ambavyo anacheza ye, kazi yake ni kuhamisha tu upande. Tazama, ilipigwa pasi chini chini, lakini ikahamisha upande. Fran Garcia shindwa. Haya, Rodrigo ni nafasi nyingine, Rodrigo peleka mpira nje. What a chance! Mafuliko yanaelekea kwao Las Palmas. Hii ilipitishwa vyema, Rodrigo akiwa ameucontrol mpira kijaribio, akitaka kupeleka mpira katika bega la Jasper Cillessen. Hata hivyo mpira umekuwa na kasi kubwa ukipitiliza katika mipango. Hili hapa ni jaribio la kwake, alikuwa ni Kylian Mbappe akiwa anatafuta bao lake la 12, taka kuikev mali ile, mekataa, mpira umekwenda nje, akiupeleka mlinda lango Jasper Cillessen. Ameshafanya save 4 mpaka sasa Jasper Cillessen, lakini ana clean sheet 3 katika michezo 18 aliyocheza. Hii leo ameshindwa kuweka clean sheet. Jude Bellingham bado kuna jambo yeye na mwamuzi wanajaribu kuteta, ni kama leo amekuwa ni mtu wa kulalamika kwelikweli Jude Bellingham. Hapa wameitwa wawili, kiwa anaambiwa tulieni, tulizeni munkar. Mwamuzi kiwa anawakumbusha kuwa anahitaji utulivu katika eneo la box ili aweze kung'amua vyema. Haya, umechezwa mpira katika nafasi, Rodrigo de Goes chezwa, lakini kiupeleka mpira nje. Upe ni kwa namna gani uwanja huu una historia ya kipekee sana barani Ulaya. Na kwa taarifa tu, kama ulikuwa hujui, kama utakwenda Hispania na ukataka kuwa mtalii katika uwanja huu, basi ujue uwe na kiasi cha kuanzia 88,000 mpaka 500,000. Ucheza mpira Kylian Mbappe, bado Lucas Vazquez, Brahim Diaz anashangilia, lakini anasema kazi yote imefanywa na Lucas Vazquez la Capitano. Anaonyesha ishara kuwa kazi yote ile yote ambayo ameifanya yeye kwenda kumalizia imefanywa vyema sana na Lucas Vazquez. Mwenyewe anasema sio mimi, tazama safari ilianzia hapa, ikawekwa kwake Valverde, akaisogeza tena akitafuta Kylian Mbappe, pasi nzuri sana ile ikafika kwa Kylian Mbappe kidogo kwake Dani Ceballos, alitafutwa katika nafasi. Jaribio la kwanza la Kylian Mbappe akakataa vyema Jasper Cillessen, lakini mpira wa pili Lucas Vazquez bila uchoyo bila noma akamtazama aliko Brahim Diaz na kuiseti mali. Hili linakuwa ni bao lake la tatu msimu huu Brahim Diaz, lakini imekuwa rahisi mno kutumbukiza mpira katika wavu kwa kazi ngumu aliyoifanya Lucas Vazquez, na mwenyewe anakubali akiwa anasema kazi yote aliifanya Lucas Vazquez. Amefurahi Carlo Ancelotti wakipeana tano katika bench, mwenyewe anasema sio mimi, sio mimi, kama mna shida basi nendeni mkazungumza na Lucas Vazquez. Shughuli yote aliifanya yeye, yeye amekwenda kumalizia tu kazi hiyo ikiwa imefanywa na Raul Asensio. Brahim Diaz akiutumbukiza mpira katika wavu, bao la pili, lakini linakuwa ni bao la tatu kwake msimu huu Brahim Diaz, na anakuwa miongoni mwa wale wachezaji ambao wamefanikiwa kufunga wakiwa na Real Madrid katika michezo katika msimu huu. Weka utulivu, tazama, ilikuwa ni vipasi nzuri, semi volley ile, lakini haikwenda sawa sawa, kwenda mpira pale pale alipokuwa amekaa Jasper Cillessen. Federico Valverde, Rodrigo wameichukua mali katika transition sasa. Oh, Kylian Mbappe Lotimi katika transition amekwenda kufanya kazi nzuri sana, mali akiwa ameipoka Federico Valverde. Mambo yamebadilika in a matter of a second. Hakuna wanachoweza kuambulia Las Palmas. Nyavu zinazidi kutikiswa tu. Kylian Mbappe bao lake la pili msimu, bao lake la pili katika mchezo wa hii leo. Makosa wakiwa wamefanya Las Palmas wenyewe. Jasper Cillessen anawauliza ningefanya nini mkwaju kama ule. Kylian Mbappe huyo anakwenda kupongezwa bao lake la 12 kama kawaida yake, anawaambia vamos. Haya, huu hapa mpira ulipigwa kaenda akafanya interception kwa mara ya pili Federico Valverde. Rodrigo aliseti mali vyema sana. Kylian Mbappe hakutaka mali ipoe, akaiweka katika wavu na imekwama vile vile ko hiyo hapo. Amejaribu we Jasper Cillessen, licha ya kwamba alitanua sana mbavu zake, lakini ameshindwa kufika ulikowekwa mpira, ni mbali na kubaya mno. Kama kawaida, Carlo Ancelotti yupo katika kilele cha furaha yake. Kylian Mbappe sasa mission itakuwa ni kusaka hat-trick.
Baada ya kufanya kazi nzuri, bao lake la 12 hilo. Lamsana wa kupasia huyo Tony Rudiger ameswitch upande kumtafuta mtu katika nafasi, lakini mpira haujafika. Kylian Mbappe kwa anatafutwa yeye, Jude Bellingham amesetiwa mali sasa, Rodrigo de Goes mpira nao ameicontrol vyema. Oh, simple that hat trick! Dakika 42 ameipata hat trick yake Kylian Mbappe, simple tap in, akiwa analitazama bao. Sio yeye tu, hata huyu bwana mdogo amefanya kama yeye tu, kumbato la burudani. Vinicius Junior hata yeye amefurahi akiwa juu kabisa, hausi katika mchezo wa hii leo. Tazama, safari ilianzia hapa, Tony Rudiger akiswitch upande, mpira mrefu sana akiwa anajaribu kumtafuta Kylian Mbappe, lakini mpira ambao haukufika. Wa pili ulikwenda kudondoka pazuri, Federico Valverde akiseti Jude Bellingham akaiweka katika njia. Rodrigo de Goes, utulivu wa kutosha, simple tap in, Kylian Mbappe Lotini akimalizia vyema kabisa hat-trick katika mchezo wa hii leo. Hat-trick yake anaipata ndani ya dakika 42 za kipindi cha kwanza. Real Madrid 4 Las Palmas 1. Licha ya kwamba Las Palmas ndio ambao walianza vyema katika mchezo huu, lakini Kylian Mbappe ni kama ameigeuza mission ya mchezo huu kuwa ya kwake binafsi. VAR taka kuhusika kwa tukio namna ambavyo limetokea. Bila shaka ile furaha inapaswa kusubiri kwanza. Liko jambo alikwenda sawasawa, takiwa kurudia na kupitia tena. Mwamuzi wa mchezo Hog pana yule ni Alejandro Quintero Gonzalez, anawasiliana sasa na Hog Vasquez Diego. Hog Vasquez wanawasiliana kwa pamoja kujua nini ambacho kilitokea, na hapa kinachoangaliwa bila shaka itakuwa ni offside, bila shaka pengine labda kinachotazamwa ni offside, bila shaka kuona kama Kylian Mbappe wakati akiwa anakwenda kuhusika na mchezo alikuwa katika nafasi ya kuotea ama vipi. Kama utatazama picha za marejeo, hiki ndicho ambacho kinatazamwa, kama alimgusa ama ilikuwaje, ama ilikuwa offside, ndicho ambacho kinatazamwa katika chumba cha VAR hii leo. Yuko Hog Figueroa Vasquez akiwa anasaidiana na mwamuzi wa kati Alejandro Quintero Gonzalez, ambaye huu ni msimu wake wa tatu akiwa ligi kuu nchini Hispania maarufu kama La Liga. Ni offside kwa tafsiri ya mwamuzi, ni offside. Kylian Mbappe alikuwa katika nafasi ya kuotea wakati mpira ukiwa unapigwa, na kwa tafsiri ya mwamuzi alihusika na mchezo. What a controversy. Bao lake la tatu hii leo kwa maana ya hat-trick. Mpaka sasa dakika 47 mpira ukiwa unachezwa, Real Madrid wamefanya ama wametengeneza nafasi 18 kujaribu kufunga. Jude Bellingham amemwekea Rodrigo, lakini kadi ya njano hiyo. Leo Bellingham muda wote ye yuko na mwamuzi Sandro, mpigaji wa bao la kwanza Sandro Ramirez, ni high boot akiwa ameunyanyua dhidi ya Brahim Diaz, lakini hakuonekana kuridhika Jude Bellingham. Ya Borussia Dortmund Jude Bellingham, lakini katika msimu wake wa kwanza alifanikiwa kucheza fainali na Dortmund, na hii ndiyo offside ilivyokwenda kung'amuliwa. Tuonyesha hapo kwa faida pia. Mpaka hivi sasa bao jingine likifungwa na Brahim Diaz, lakini controversy imetokea katika mchezo huu na katalia bao la kusawazisha. Hii hapa liweka bao bora kweli kweli, mpira ambao hakusubiri upoe, aliunganisha vile vile na kutumbukiza mpira katika wavu, likiwa ni bao lake la pili Kylian Mbappe katika mchezo hii leo, lakini lilikuwa ni bao la tatu kwa Real Madrid. Mpaka sasa Real Madrid 3 Las Palmas 1. Ni half time. Meto Tagato, James Tagato, tunaenda kupata uchambuzi kisha tutarejea kumulika dakika 45 za kipindi cha pili.
Federico Valverde. Haya, imesetiwa mahali ile kwake Kylian Mbappe, anasaka hat-trick yake. Kylian Mbappe ameiweka kwake Garcia, cheza mpira Rodrigo! Fran Garcia licha ya kujaribu na kujaribu, sasa amefanikiwa kuiset mali. Imekaa vyema Rodrigo akiwatanguliza Real Madrid na kuongeza uongozi waliokuwa nao. Wamejikusanya kikao kidogo wakiwa wanakaa kwa kusherehekea. Mashabiki maarufu hao hapo wakiwa na nguo zao nyeupe. Aliyefurahi sana ni Fran Garcia. Tazama, Real Madrid walizichanga. Christian ukimkuta mpira ule, Kylian Mbappe akaitweka mpira kwake Fran Garcia. Susa mali ambayo ilifika kwa Rodrigo na mpira umezama katika wavu vyema sana. Vipas akipitisha mpira ambao ulilamba katika nyasi na umekwama vyema katika nyavu. What a pass and what a finish kwa kile ambacho amekifanya Real Madrid. Sasa wako na mtaji wa mabao 4. Las Palmas wao wameendelea kusalia na bao lao moja la dakika ya kwanza. Carlo Ancelotti, Don Carlo amefurahi kweli kweli. Imekuwa nzuri kwake, lakini ni nzuri kwa Rodrigo, na hili linakuwa ni bao lake la 6 msimu huu, Rodrigo akifunga. Haya, mepoka mahali sasa Brahim Diaz, hata hivyo tayari ni madhambi. Wakati huo Lucas Vazquez yuko chini. Wachezaji wa Real Madrid ni kama walikuwa wanataka mpira uendelee, kafanya shambulizi lao, lakini mwamuzi ameona ni vyema kuja kumtazama kwanza Lucas Vazquez. Tazama, Benito alisafiri na mguu wake ule ulikwenda kutua kwa Lucas Vazquez. Ni high boot, Benito kifanya makosa na kunyanyua mguu ambao ulikwenda vibaya kwa Lucas Vazquez, ameonyesha uungwana pia. Hata hivyo VAR anakwenda kuhusika, mwamuzi anakwenda kulitazama tukio kama linaweza kuwa ni tukio la kutoa kadi nyekundu, anakwenda kujiridhisha. Tazama hapo, utakuwa unaona mwamuzi bila shaka ameona vyema, na kwa staili hiyo ya kuitoa kadi ya njano, tafsiri yake anakwenda kuifuta kadi ya njano. Benito ni kadi nyekundu. Yes, kadi ya njano imefutwa, ni kadi nyekundu. Anakuna kichwa sasa kocha Diego Martinez. Ni kadi nyekundu. Alisafiri sana na mguu wake ulikwenda kwenye eneo la hatari akiwa ameunyanyua, ni high boot, lakini kwa tafsiri ya mwamuzi imekuwa na hatari hiyo. Chokifanya ni kumwonyesha kadi nyekundu. Lucas Vazquez yuko sawa sawa, hata hivyo naweza kuendelea na mchezo. Mchezo juu juu sasa, weka mpira, umegonga mpira ule. Hata hivyo ni offside. Jude Bellingham akiwa katika eneo la kuotea. Tazama ilivyokuwa kwa jaribio lingine hilo, akiwa anajaribu kufanya jambo Real Madrid. Anaituliza timu akitaka icheze vile ambavyo anataka. Haya, taka kupitisha kumtafuta Jude Bellingham lakini mekataa ile. Lucas Vazquez, mali imekaa katika deep freezer safi kabisa ile. Utaalamu unaonekana sasa. Haya, Brahim Diaz, Federico Valverde ametaka kupitia mpira lakini Lucas Vazquez amekwenda kufanya madhambi na mwamuzi ameona. Amewapa faida Las Palmas. Zama ilivyokuwa kwenda kuzuia kisifanyike chochote. Manuel Fuster Makbari yuko tayari kwa ajili ya kuingia. Kylian Mbappe huyo.
Katika harakati zake aliiseti mali akaiacha kwa Rodrigo kwenda kumaliziwa vyema sana. Tazama utaalamu wa kupiga pasi ile, ikatandazwa chini chini, mali ikaenda kukwaa katika wavu. Akamilisha mchezo wake wa 11 Dani Ceballos, lakini ameshahusika katika michezo 10 iliyopita katika michezo 19 ambayo Real Madrid wamecheza. Mpira kutenga huo, mechezwa juu juu, lakini amekwenda kucheza katika nafasi nzuri, gonga mali ule mpira umekwenda kukwama katika wavu. Jude Bellingham amekwenda kufanya kazi ambayo imeweka mambo sawa sawa. Mashabiki nao wamefurahi, raha iko kwao, na unaweza ukaona namna ambavyo wamefurahi kweli kweli. Tony Rudiger ni kama amepata maumivu. Rico Valverde napewa pongezi. Tazama namna mambo alivyokuwa. Rodrigo de Goes kwenda kucheza mpira ambao ulikwenda kubabatiza, lakini ukitazama ni kama mali ile ilikwenda kutumbukizwa wavuni na Federico Valverde. Acha tuone, sababu Jude Bellingham alikwenda chini. Ngoi itatupa picha nzuri. Haya, very close, kama wote hivyo wamekwenda kugonga mpira ule, lakini aliyezama chini alikuwa ni Jude Bellingham. Hata hivyo iko wasiwasi ya uwepo wa offside. Don Carlo, mwamuzi anakwenda kutazama katika VAR kujiridhisha kama kuna offside ilitokea, bila shaka, ama anakwenda kujiridhisha kama kulikuwa kuna tukio ambalo si la kuridhisha. Tazama hii hapa, swali ni kama Antonio Rudiger alihusika katika mchezo, lakini ukitazama ni kama mguso wa mwisho umetoka kwake Federico Valverde. Antonio Rudiger wakati mpira unapigwa tayari alikuwa katika eneo la kuotea. Swali ni mwamuzi kutafsiri kama Antonio Rudiger alihusika katika mchezo wakati mchezo ukiwa unaendelea. Kama ukitazama utaona ni kama alihusika, na hii linaweza likawa ni bao la pili kukataliwa. Yes, bao la pili linakataliwa katika mchezo kwa siku ya leo baada ya lile la Kylian Mbappe, na hili pia linakataliwa, Antonio Rudiger akionekana kuwa ni kama alihusika. Sasa anatazama nani yupo katika eneo zuri, anaingia katika kisanduku cha mpira, kofi Rodrigo, gonga mali, lakini mpira umekwenda nje. Alikuwa ni Jude Bellingham yule, kazi ikiwa imefanyika vyema sana. Tazama mpira ulivyochapwa kofi, Jude Bellingham leo unaweza ukasema ni siku isiyo ya bahati kwake. Lichapwa mpira kofi, lakini akiuelekeza haijawa vyema, mpira kwenda nje. Hata hivyo ni offside. Anashika kichwa Don Carlo, sema Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Mzuri wa kucheza kama fullback wa kushoto na center back ambaye anatokea kushoto pia anaweza kucheza, David Alaba. Majeraha tu ndio ambayo memfanya asicheze mechi nyingi msimu huu, lakini kama amerejea hivi. Jude Bellingham, Arda Güler, mchezaji ambaye amebarikiwa sana na mguu wake wa kushoto. Haya, Lucas Vazquez sasa mpira nao. Vazquez amecheza kwake Jude Bellingham, kama kawaida amekosa tena. Asira bahati habahatiki, ndicho ambacho naweza kusema. Jude Bellingham katika mpira ambao ni kama alikuwa anaweza pia kupata Kylian Mbappe, lakini akaupitia Jude Bellingham, wakajikuta wamejichanganya wenyewe kwa wenyewe, mpira umekwenda nje. Kazi nzuri alikuwa ameifanya Lucas Vazquez, ni kama alikuwa anatafuta assist yake nyingine. Wakati huo huo pia utaona alikuwa akijaribu kutafuta hat-trick yake Kylian Mbappe. Hii imekuwa ngumu kwa upande wake. Kylian Mbappe sasa mpira umeshaanza, kona fupi, amemhesabu wa kwanza na alibaki na mmoja tu. Kylian Mbappe bado yuko na mpira. Mbappe kwa vile alivyodondoka vile, baadaye ukipita mitandaoni kukutana na nyimbo yake ile Kylian Mbappe Mbappe. Haya, hii hapa Jude Bellingham alimtazama na kumpima Jasper Cillessen kama yuko sawa sawa, lakini mpira ambao haukumhamisha sana. Alichokifanya ni kupaka mafuta, mpira umekwenda juu. Jude Bellingham majaribio yake kadhaa hajakwenda sawa sawa, na bao pekee alilofunga likakataliwa kutokana na offside.
Faida ya kile ambacho alikuwa anatamani. Wako wawili tu kwenye eneo la kushambulia, ni yeye na Kylian Mbappe. Zimesalia sekunde katika zile tatu zilizoongezwa. Yuko chini, madhambi yamefanyika. Hata hivyo Kylian Mbappe anamwambia mzee, usiwe na haraka, amefanya madhambi, tulia tulia, tuliza pressure, acha munkari. Dakika zinazidi kusogea, kama matokeo yatasalia hivi. Naam, dakika 90 zimekamilika. Ni rasmi sasa, Real Madrid anakwea mpaka kileleni mwa msimamo wa La Liga akiwa na alama 46. Las Palmas anasalia na alama zile zile alizokuwa nazo, kwa maana ya kubaki pale pale katika nafasi ya 14 akiwa na alama 22. MVP wa mchezo Kylian Mbappe akiwa na mabao yake mawili na ndiye nyota wa mchezo wa kazi kubwa aliyoifanya. Don Carlo amekwenda kuwapongeza wachezaji wake. Courtois leo kazi alikuwa nayo, ameshindwa kuweka clean sheet mapema mapema tu, bao akiwa ameruhusu kipindi cha kwanza, lakini amerejea mchezoni David Alaba, bao pekee la Las Palmas likifungwa na Fabio Silva mapema mapema.